Yes, mwana michezo, mchezo wa dabi ya Kariakoo umeweza kutamatika, mwenyeji Young Africans akiibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club. Sasa nikualike mwana michezo tuweze kuzungumza yale ambayo yameweza kujiri na yale ambayo yameweza kutokea katika dakika 90. Kipi hasa kimekuwa rekodi kubwa na kipi hasa kimechagiza Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao hayo 2-1 dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Kariakoo, katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa mwana michezo, ni kuambia tu kitu kimoja, kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kuweza kusubscribe ni vizuri, lakini kama bado hujaweza kujiunga nasi kwa kushabiki, kwa kuweza kusubscribe, nikwambie tu mwana michezo, ni rahisi sana. Bonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe na tayari moja kwa moja utakuwa tayari umeshajiunga na familia hii kubwa ya Mkento Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania, lakini pia taarifa mbalimbali za michezo kimataifa. Sasa mimi nina taarifa kubwa sana ya kukusogezea hapa na kukujuza miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni rekodi kubwa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam ni pamoja na Yanga kuipiga nje ndani Simba Sports Club baada ya miaka takribani 10 kupita. Kwa hivyo mwaka 2014 ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Young Africans kumfunga Simba nje ndani, kwa maana ya mchezo wa nyumbani na mchezo wa ugenini. Leo hii mabao ya Young Africans yamefungwa na Stephane Aziz Ki kwa njia ya mkwaju wa penati mara baada ya kuangushwa na Hussein Kazi aliyeingia mara baada ya Henock Inonga Baka Varane huyu hupenda kujiita hivyo kuweza kutoka ama kufanyiwa mabadiliko baada ya kuonekana ana maumivu ya mguu. Lakini bao la pili limefungwa naye Joseph Gede katika kipindi hicho hicho cha kwanza, ikiwa ni dakika za mwishoni kabisa mwa kipindi cha kwanza. Joseph Gede akaiandikia kwa Young Africans bao la pili, lakini bao la Simba Sports Club limeweza kufungwa na Freddy Michael Koblan ambaye alitokea bench na kuweza kuanikiza ama kuwafutia machozi mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini miongoni mwa vitu vingine ambavyo vimekuwa ni rekodi kubwa mara baada ya kuonekana hivyo ni kama mechi ya ushindi kwa mashabiki wa Simba Sports Club, na maana mashabiki wengi wa Simba walishangilia kwa kishindo mara baada ya Fred Michael kuweza kuwasaidia Simba Sports Club ama kuwafungia bao la kufutia machozi Simba Sports Club. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo pia vimetia hofu ama vimekuwa vina weka rekodi mbaya kuhusiana na ile kashfa ya wachezaji wa Young Africans kutokuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo ama dressing room wa kuweza kuingia wachezaji wa Young Africans. Na miongoni mwa ama mtayarishaji wa maudhui ama afisa maudhui wa klabu Young Africans, namzungumzia Priva Abiudi, namzungumzia Priva Dinho, aliandika katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika, kweli jasiri haachi asili yake, bado wanayo yale mambo yao ya kishamba. Miongoni mwa mashabiki akaja akajibu, wachache wasiojitambua wanaanza kuamini uongo wa uto, kwa maana wao ndio wenyeji. Sasa Simba ameingia saa ngapi na kama wamemudu, ila wangeweza kuja pulizia hizo dawa huko kambeni, ni kuchafuana au ndio game mind ya za miaka ya 90. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kuhappen, lakini mpaka hivi sasa mara baada ya Young Africans kupata ushindi wa hii leo, amefikisha pointi 58 akiwa na mabao 42.
Lakini Azam FC wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 51 wakiwa na mabao 33. Simba Sports Club wakiwa na pointi zao 46 wanasalia katika nafasi ya tatu wakiwa na mabao 20. Coastal Union wao wako nafasi ya nne wakiwa na pointi 33. KMC wako nafasi ya tano wakiwa na pointi 32. Hiyo ni kwa uchache tu mwana michezo kwa kile ambacho kiliweza kujili katika mchezo wa hii leo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kuweza kusubscribe, na kama bado ni njia rahisi sana, bonyeza maneno haya ambayo yameandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa tayari umeshakwisha kujiunga na familia hii kubwa ya Mkentu Online. Uwe na wakati mwema.